Majina naitwa Faith Gugu, ni mkuu wa GSM Foundation, na leo tulikuwa hapa katika shule ya Jangwani Primary School tukikabidhi vifaa vya ukusanyaji wa taka ambapo ni mapipa ya nje 12, mapipa 25 ya ndani ya madarasa pamoja na wheelbarrow moja ya kukusanyia takataka. Huu ni mwendelezo wa mradi wetu wa kuhakikisha kwamba shule za msingi zinakuwa ni sehemu salama na safi katika zoezi zima la watoto kujifunza na walimu kutoa huduma ya elimu. Tulianza zoezi hili miezi 4 iliyopita na so far tumeweza kufikia shule nne, shule ya Pius Msekwa, shule ya Kunduchi Primary pamoja na shule ya Tegeta na hii Jangwani Primary ikiwa ni shule ya nne. Na katika shule zote hizo tumeweza kutoa vifaa vya ukusanyaji wa taka ambayo ni mapipa ya ukusanyaji wa taka kwa nje, mapipa 47, dustbin za madarasani 100 pamoja na wheelbarrow 5. Tunajivunia sana kuwa sehemu ya utekelezaji wa mradi huu kwa sababu kwetu sisi tunaamini elimu nzuri ni ile ambayo inatolewa katika mazingira ambayo ya usafi. Na kama nilivyosema awali wakati wa shughuli tumeainisha shule 12 katika mkoa wa Dar es Salaam na hopefully mpaka kufika Juni mwakani tutakuwa tumeweza kuzifikia zote, ikiwa ni moja ya juhudi zetu kuunga mkono juhudi za serikali kuhakikisha kwamba elimu na mazingira ya shule yanakuwa ni salama kwa ajili ya watoto kujifunza na walimu kutoa elimu ya mashuleni.
Kwa majina naitwa Mwalimu Consolata Nicodemus Mali, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Jangwani Beach iliyoko kata Kunduchi, wilaya ya Kinondoni.
Sawa. Hapo sikai. Boss, njoo tufanye chap chap twende.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru kampuni ya GSM Foundation kwa kutuwezesha au kutupatia mapipa ya kuwekea taka ambayo yapo nje ya madarasa pamoja ndani ya madarasa pamoja na toroli kubebea taka. Hili kwetu limekuja wakati mzuri na wakati mwafaka, imesaidia hata kupunguza safari za watoto kutoka madarasani kwenda mbali ambako tunahifadhi taka hizo. Lakini kwa namna pekee kabisa hili litatusaidia maeneo yetu kuwa katika mazingira masafi kila wakati ndani ya madarasa na nje ya madarasa. Kwa hiyo nawashukuru sana na salamu zimfikie Mheshimiwa GSM mwenyewe, lakini pia tunaendelea kuwaomba ushirikiano, watupe ushirikiano katika mambo mbalimbali ambayo tunayo ambayo yanahitaji sapoti yake au sapoti yao kwa kupitia GSM Foundation. Lakini cha zaidi niwakaribishe tena, niwaombe wasisite kututembelea, bado sisi tunawahitaji. Asanteni.